Asante sana mpenzi mtazamaji wa runinga ya Capuchin kwa kuwa pamoja nasi. Kama ni wakati ambapo unaungana nasi, kipindi kilichoko hewani ni kipindi cha I Can Make It, ambapo leo tumefika kwake Mama Jeff ama Lucy Mwangi ambaye pia ameweza kutuelezea mengi kuhusiana na swala zima ama jinsi alivyokuwa amelianzisha shirika lake la Dekoa. Karibu sana mpenzi mtazamaji, tuendelee.
There's something in my tongue. And then I started using it this way. Naenda kwa shule. Kwanza nilianza kwa shule ya hawa. Anakuja ananiambia, "Mom, kuna mtoto mwingine huwa anatamani meno yangu na ananiambia meno yangu ni safi sana, nimwambie siri yangu." So nikimwambia ni kubrush tu, ananiambia kubrush ni nini? Mimi sijai brush meno, hata sijaiona mtu ana brush meno kwetu. So that's how I started. I went there and then I talked to the boy and the boy told me, "Okay, mi nimekuwa nikiona meno ya your son na imekuwa ikinifurahisha." He was also on wheelchair. Imekuwa ikinifurahisha sana. So nimekuwa nikitamani hata mimi kama meno yangu inaweza kukaa yake. So I told him, "Okay, I can buy you a toothpaste and a toothbrush." That was my first day of donation.
Mpenzi mtazamaji uliyejiunga nasi kwa sasa hivi, ni kipindi kilicho hewani ni I Can Make It, ambapo tunaendelea kujuzwa mengi kuhusiana na shirika la Dekoa na mwanzilishi anafahamika kama Lucy. Ni mama ambaye kiukweli anaelezea mambo mengi yaliyomfanya ili kuanzisha shirika hili. Umesikia kwamba aliweza kupata ule ushauri kutoka kwa mwanawe ya kwamba kuna wale watoto pale shuleni walio na changamoto ya ulemavu ambao walivutiwa na ule kupendeza kwa meno yake, na ndipo aliweza kuanzisha msaada ama aliweza kwenda kununua dawa ya meno na brush, akaweza kumpatia ama kumpelekea yule mtoto aliyetamani jinsi meno ya mwanawe ilivyokuwa. Na pia anatueleza ya kwamba aliweza kuvutiwa na suala hilo na kuanzisha huduma ya kupika pale chakula na wanafunzi wakati wa lunch time ama wakati wa chakula cha mchana, wanafunzi wanakuja pale wanakula na wanarudi pale manyumbani kwao wakiwa wameshakula. Na ni swala ambalo wewe mtazamaji unayotutazama kwa sasa hivi, ni swala ambalo ameweza kujitolea, ni swala ambalo lilimpatia ama lilimtia moyo ili aweze kupata ule moyo wa kuweza kusaidia wale watoto wengine wenye shida. Kwa hiyo ni mfano mzuri wa kuigwa kwenye jamii. Na kwa unapika pale shuleni ama nje ya shule?
Yeah, sasa nimeamua nitakuwa napika chakula watoto walemavu wanakuja kula. I would prepare food in my house. Na si chakula niko nayo, ni naenda kwa church napewa. And then juu sasa ninaona church imenisaidia, stress ya chakula imeisha. So I would just prepare that food nisambazie watoto wengine wenye ninajua mama zao wanaweza kosa kufikiria kama mimi. Na mama yake anataka kutoka na hawezi toka juu huyo mtoto ako kwa nyumba, yuko shule sasa. Juu Saturday hakuna shule. I would prepare that food na watoto watakuja washinde kwangu, niwawekee music, washinde wakidance hiyo Saturday, nimeipeana tu ya watoto. Can you imagine? And then they would take lunch, they would take food at around 4, so that wakati wanachukuliwa na wazazi they are good to go. Hivyo hivyo tu, one day my son started having interest in those children and he was like, "Mi ile siku nitakuwa mkubwa nitaweka home. Ile siku nitakuwa mkubwa nitaweka home." So wakati tu anaendelea kugrow, mi naendelea kumwambia home sitakupatia challenge juu ya ABCD. But yeye ananiambia tu, "Mi siku nitakuwa mkubwa nitasaidia watoto, nitasaidia watoto." Lakini unajua bado ni mtoto. So I started thinking of having an organization like this one.
Like this one.
And then I said, okay, huyu mtoto hajaekelewa mawe. Mtu anaweza kuwa alimtupa thinking that disability is inability. But mimi nataka kulea huyu mtoto akuwe positive na maisha yake. Na ninajaribu sana kumzungumzia ajue yeye ni wa muhimu katika maisha. So I started thinking about his future. And then I said, okay, why don't I just start something now that I have that spirit and I feel like I should help children, I should do this. Why don't I just take an action? And then I remember there were days I did not have a house rent. So I went, I bebad mtoto wangu, nikaingia kwa ofisi ya gender.
I don't know how I mobilize those people in the office. Nikawaambia, oh, unajua mimi sasa sina pesa na sasa mtoto ndio huyu ni mlemavu, si mnamuona, na hatuna pesa, hatuna chakula, tumefungiwa nyumba, tumetupwa nje, sijui nini. And then they, imagine, they listened to my story and they gave me a check of 10,000. And then they told me the check was in, so you just walk into a bank, a post bank of course, and then withdraw money immediately. That's what I did. And then I went home and I sat down and I said, how do I mobilize people like that? Basi niko na ulimi. Ulimi yangu labda Mungu ameweka something special. Hao watu wameniamini aje wakanipatia. Mama mwingine akaniambia ako na shida. I told her what I did. So she went there. She was actually she was thrown away na akasindikishwa mpaka kwa gate, akaambiwa hapa hatupeanangi pesa. So I knew, oh, maybe something very special is in this tank and I should use it for other people to benefit. So that is how I started the organization. That was 2010. And I mobilized people and we went and did the registration. But later, kumbe they thought we are doing that because we will be having money. They told me, oh, madam, if this cannot give us what we wanted, then why would we follow you? Sisi tumetoka. They started withdrawing.
Who?
Wao wenye walinisaidia. You know, you cannot register an organization without having members. You must have members for the membership list.
Sure.
So me, I was like, Ngai, kwani mi naachwa kwa organization peke yangu? Lakini mtu akitoka na mimi nafikiria naenda nachukua mwingine na mreplace, naandika barua kwa gender office. Na napeleka, nasema huyu ame withdraw, na kulingana na katiba mtu aki withdraw tuna replace. So natafuta rafiki mwingine na kuja na fix. Hivyo hivyo tu juu sitaki kuanguka. And then nikafika mahali nikaona, okay, sina ile uwezo wa kufanya disability juu sina hata members wenye wako na disability. Although tunajiita disability, but I started giving undergarments to children in public schools, disabled children, like that, like that. Other children would just come with their mothers at home and they are like, wa, uko na nini ya kupeana? Sisi hata hatuna unga, inabidi sasa nipeane hiyo unga. Sisi hata hatuna sijui nini nini, namwambia sasa mimi hapa sina kitu, lakini niko na nguo ya ndani naweza kukupea. So that is how I started growing. Naenda shule tu napeana, just a very low key activity. Napeana tu and then naona watoto wame appreciate, wamecheza nazo, wamefurahia, wamefurahia, wamefurahia. Nikaanza kuona the importance of giving. And then I felt so good. I felt a lot of peace. Wakati nimepeana hivi, nasikia kweli this is what I wanted. This is what I love. Oh, I will do it because this is what I want to do. I'm so passionate about it, and this is what I should do in my life. Bas. So people started joining me. Some are joining me, sorry. Some are joining me. Others are withdrawing. Hivyo hivyo mpaka leo.
Labda tu uweze kutueleza ni mfumo upi unaotumia kuhakikisha kwamba shule hii ama shule fulani ndio inahitaji labda usaidizi, hao watoto wanahitaji hizo nguo za ndani jinsi ulivyotueleza hapo awali. Ni mfumo upi unaotumia?
Before we start thinking of donating to a school, first we do something we call a research. And how we do this research, we just go to a school and interact with the children. They will be able to tell you all what they are going through. They will tell you what their primary need is. Some will tell you, okay, a little number will tell you, okay, we would want you to give soaps. Others will tell you, okay, me as a girl child, I would want you to give pants. But wakisha kukupatia all those needs, then you start asking one by one. Ni wangapi wangependa tupeane socks? Watano. Ni wangapi wangependa tukuje na sabuni? Watu 10. Ni wangapi wana support tukuje na pads? Wanainua mikono wasichana wachache. Ni wangapi wangependa tukuje na toothpaste? Hivyo.
Ni wangapi wangependa tukuja na nguo za ndani? Wanainua mkono wote. From class 1 to class 8. What does that tell you? That tells you that this is a primary need that children are actually suffering, but they cannot share such a thing. One day, I went for a research in a school, I will not mention. And then we started doing, immediately after knowing the primary need, and we were not even sure that that was the primary need. We actually requested the children to come and dance so that we may do also a talent search. Children came and they started dancing. And then after we had selected all the children with the talents, acrobats, singing, dancing, we went out to come in the next week. Then a girl came running and she told me, "Teacher, mimi naweza kudance. Mi naweza dance. Lakini hapo singe dance hapo mbele ya watoto." So I was like, if you cannot dance in front of them, then you are not a dancer. "No, I can dance, teacher. Yeah, I can dance." So I was interested. Why? Why did you not dance then? "No, let me dance for you." So why did you not dance? Actually, what is it? So she told me, "Teacher, ningependa kudance lakini nguo yangu ya ndani ilikuwa inaanguka. So mi sikuweza kudance hapo, watoto wangenichekelea." Na sasa unataka kudance umeifanyia nini? Nimeenda kwa choo nikaifunga na kamba. Ni wacha tu ni dance. And then she later on became the best dancer in the school. So I started seeing poverty is also another disability for sure, and a very bad one. If for sure it can shut down your dreams because you have no one to hold your arms and maybe show you the way and maybe support you to do what you think you can do. So you will lose your potential. There are so many, so many things that our children in public school are going through, that there are so many pressing needs. They are very, actually very annoying, very annoying. And that child cannot share. They will not tell you. But when we go to that school, we try to become their friends. We become their friends. We lower ourselves to their level. And then at the end of the day, they will tell you that this is what we are going through. Unaona?
Naam, asante sana dada Lucy kwa kutupa hayo mausia kama mama ama uliokusudia kuhakikisha kwamba si mwanao tu atakayeweza kupendeza, ila pia watoto wengine pale kwenye mashule wataweza kupata ile ama kuweza kusaidika na pia kupata pia chakula jinsi ulivyotueleza hapo awali. Naam, mpenzi mtazamaji, kwa sasa hivi tunaweza kwenda kulonga ama kusema mambo mawili ama matatu na kijana wetu ambaye anafahamika kama Jeff. Naam, sio? Unafahamika kama Jeff?
Ndio.
Labda sasa unaweza tu kumsalimia mtazamaji ambaye anatutazama kwa sasa hivi. Salimia, labda ukiweza kuangalia pale, msalimie, labda mueleze unafahamika kama nani.
Kwa majina
Anaitwa Jeff.
naitwa Jeff,
Aha, shule yenu inaitwaje?
shule ni
J-Town.
Jeta Secondary, niko kidato cha pili.
Okay. Aha, uko kidato cha ngapi? Uko kidato cha pili.
Ndio.
Na labda tu unaweza kumzungumziaje mama yako? Ni mama amekuwa akikusaidia sana, si ndio?
Ndio.
Na ni nini sana unapenda kwa mama? Ni nini hicho unachokipenda zaidi kwa mama?
Kile ambacho naweza sema napenda kwake ni vile hakuwahi niacha peke yangu, hata vile baba yetu alienda, aliweza kukaa na mimi akanilea kutoka utotoni mpaka sasa.
Wow. Mtazamaji, umeweza kusikia jinsi alivyotueleza hapo ya kwamba anachokifurahia kwa mama ni kwamba hakuweza kumwacha jinsi alivyo. Kwa wakati mwingine anasema kwamba babaye mzazi aliweza kumtoroka, lakini mama amekuwa pale kuanzia utotoni hadi sasa hivi. Labda utueleze Jeff, uko kidato cha ngapi? Cha pili.
Cha pili.
Kidato cha pili.
Ndio.
Ni somo gani unapenda zaidi?
Napenda Kiingereza.
Kiingereza.
Ndio.
Wow. That is really nice. Kwa hiyo unaelewa Kiingereza kidogo sana, eh?
Ndio. Kidogo.
Kidogo, that is good. Wacha basi tuweze kuzungumza nawe kwa Kiingereza tuone, ili mtazamaji aweze kushuhudia kwamba ndio unaweza Kiingereza hata kuliko wengine wanaotazama kwa sasa hivi, si ndio?
Ndio.
Naam. What is that that you like, or what do you want to become in life later?
In life, I would like to be an artist. I like drawing, but also I like talking to people and educating them on how they can relate well with the disabled people.
Wow. That is really nice. Natumai mpenzi mtazamaji umeweza kusikiliza jinsi alivyosema, umeweza kusikia alichokisema ni kwamba angependa kuwa artist, anapenda kuchora sana. Na pia is also telling us that he wants to be an advocate of disability. He has also told us that he wants to advocate, to tell the people that you should relate well with the disabled. And actually that message should come to you clearly, that you should relate very well with the disabled. That is really nice. That is very interesting to get from you, Jeff. Yeah?
Then
Okay, what else do you want to add about your schooling, ama your school life? What else do you want to add?
Kwa kwanza nilipokuwa katika shule ya hawa watoto ambao si walemavu, hakika hawakuwa wananielewa, walikuwa wananitenga, saa zingine wananiacha peke yangu. Sikuwa na rafiki pale shuleni. So jambo hili liliweza kunitia machungu sana nilipoona sina rafiki pale shuleni. Lakini vile nilivyoenda katika special school, nikaweza kuona walemavu walikuwa wanaweza kunielewa, tulikuwa tunaelewana. So jambo hili likanifanya nitake kuelezea hawa watu wasio walemavu ya kwamba pia sisi ni walemavu na hata wao pia wako na shida zao. So ni vizuri tuelewane na tuishi pamoja, kwa maana sisi wote ni binadamu ambaye tuliumbwa na Mwenyezi Mungu.
Naam. Naam, mpenzi mtazamaji, umeweza kusikia jinsi Jeff anavyotueleza kwamba tunapaswa kuwa na ule utangamano, tuweze kuwa kushirikiana vizuri walemavu na watu wasio walemavu. Nafahamu ya kwamba Jeff, ulikuwa na rafiki yako ambaye ungependa kutueleza ni nini kilichofanyika kwa ufupi, huyo rafiki yako ambaye ameaga kwa sasa hivi.
Nilikuwa na rafiki wangu ambaye tulikuwa tunasoma naye katika darasa Moja nikiwa kidato cha kwanza. Rafiki huyu alikuwa anakuja ananieleza shida zenye anapitia nyumbani. Alikuwa ananieleza kuwa mama yake ama wazazi wake na ndugu zake wanamtusi na kumdharau kwa maana ako kwa wheelchair, na jambo hili liliweza kumtia huzuni sana, lakini sikuwa najua ni nini naweza fanya nimsaidie, kwa maana alinieleza kabla akuwe mlemavu wazazi wake waliweza kumpenda sana na ndugu zake pia walikuwa na urafiki sana na wao, urafiki wa karibu, lakini vile aliweza kuwa mlemavu wakaanza kumtenga na kumdharau. Jambo hili liliweza kunisumbua sana kwa muda mrefu kabla nijue jinsi ya kufanya, akaweza kuaga dunia. Sasa hivi hayuko tena. Jambo hili liliweza kunifanya niweze kutaka kueleza ama kuwajulisha jamii yote ya kwamba walemavu wanapaswa kupendwa, wanapaswa kutunzwa, wanahitaji upendo, wanahitaji kuishi wakiwa nyumbani ama pahali ambapo wanapendwa na jamii yote.
Naam, asante sana Jeff. Umeweza kutueleza kwamba jinsi anavyoelezea ni kwamba angependa kuelezea jamii ya kwamba swala la ulemavu ama watu walemavu wanapaswa kutunzwa, wanapaswa pia kupewa upendo, wanapaswa kuishi na kutangamana kwenye jamii ama kuishi kwa mazingira ambayo ni mazingira ya kupendeza. Labda turudi kidogo kwa Mama Jeff, ni ushauri upi ungeweza kuweza kuipatia jamii kuhusiana na swala zima la ulemavu?
Ningependa watu wajue ya kwamba hii jambo ya ulemavu ni maisha tu kama ile ingine, ni maisha tu. Kama vile unaweza kuamka ukapata hauna pesa, ukapata challenge hauna chakula, ukapata challenge unataka kwenda mahali fulani huwezi kufika kwa sababu hauna means, ukapata challenge maybe umefungiwa nyumba. It's just life like another life. Na ukishaichukulia positive na ujue this is only a challenge, it's just a challenge in life, but it doesn't mean any harm, it doesn't mean any evil. Ni maisha tu na you only need to cope with it. I think tutakaa very very happy life no matter what happens. You might think that huyu mtoto ni mlemavu na hahitaji kupendwa, ukose kujua kama wewe pia uko na ulemavu. Hata hiyo tu rejection, hiyo tu kumreject mtoto, na usikize vizuri mzazi, hiyo tu kukataa mtoto, hiyo ni disability by itself. Hiyo spirit ya kukataa mtoto wako, damu yako, ukatae kumsaidia kama wambaba, surely We unaamuka asubuhi moja tu, you just pack your things and you go. You don't even think about huu mtoto wako mwenye umeacha nyuma na ni damu yako, atakuwa analala wapi, atakula nini, ukimwondokea atakula nini, anakuhitaji ili asome, anakuhitaji ili apate medication, anakuhitaji ili apate life as usual. Wewe umemwondokea, abaki kwa shimo ya giza peke yake. What are you thinking surely? Na alafu unafikiria wewe ndio mzima wa afya. Wewe ni mlemavu. Wewe, you are the most disabled person. If you cannot reason that, you are the most disabled. Tuache kutupa hawa watoto, tuwachukue, tuwatunze vizuri, tuwalinde vizuri. Simama, simama na yeye, simama na yeye. Na mimi ningependa kuuliza wazazi jambo. Wewe wakati unatupa mtoto wako ati juu tu ati unaona hawezi kutembea, juu tu unaona huyu mtoto hana mikono, unaona huyu mtoto hawezi kufikiria kama mtoto wa kawaida. Wewe saa hii, because we are all candidates, we are all candidates, hatujui kesho. Wewe saa hii ukipata accident ukalie wheelchair, would you want people to do the same to you? Tujiulize, would you want people to do the same to you? Would you want your family to call you a fool? Would you want your family to treat you the same you would treat a disabled person? Surely, let us sit down and come back to our senses.
Asante sana kwa hilo. Natumai ya kwamba mtazamaji ameweza kuyasikia yale yote uliyoyasema. Mpenzi mtazamaji, umeweza pia kujifunza leo mengi kuhusiana na swala zima la ulemavu. Umeweza kusikia jinsi Lucy alivyosema kwamba shirika hili ni shirika la kibinafsi, ni shirika linalojitolea kuwasaidia watu walemavu. Umeweza pia kusikia kwamba ile kauli aliyepewa na kijana wake Jeff ndio iliweza kumpatia ule msukumo wa kuanzisha shirika hili. Naamini kipindi hiki cha leo kimekuwa cha faida kwako, kimekuwa ni kipindi ambacho kinapaswa kuwa changamoto kwako, uweze pia kupata ule moyo ama ule uelewa wa kuweza kumsaidia mtoto mlemavu ama mtu mlemavu. Asante sana mpenzi mtazamaji wa Runinga ya Capuchin kwa kuungana nasi kwenye kipindi chetu cha leo. Wageni wetu wa leo amekuwa ni Lucy Mwangi na Jefferson Mulaika. Unaweza pia kuwasiliana nasi kwenye nambari 0717424866 ama waweza pia kutumia ujumbe mfupi wa rafa kwa nambari 21129. Sina la ziada kwenye kipindi chetu cha leo cha I Can Make It. Nimekuwa nahodha wako Elijah Kaka.